Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote pindi ambapo tunaweka taarifa zetu zinakuwa zinakufikia mubashara kabisa. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara makombe matatu wakiweza kuondoka nayo, pia wakiweza kumaliza msimu pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja, wakiweza kushikilia rekodi hiyo mpaka sasa hivi. Mara ya mwisho walifungwa ilikuwa na Azam, ilikuwa ni 2021, lakini mpaka sasa hivi hawajapoteza mchezo hata mmoja wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa unbeaten na kwenye makombe mengine. Sasa unafahamu kwamba Yanga waliweza kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika na kuweza kufanikiwa kuweza kuwaondosha si wengine bali ni Zalan FC, klabu kutoka kule nchini Sudani ya Kusini, ukiweza kushuhudia mabao 9, hat-trick 2 ndani ya michezo miwili. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele akiweza kuingia zake kambani na hatimaye klabu ya Young African inaamua kusonga mbele, na sasa hivi watakutana dhidi ya Al Hilal ya huko huko Sudan. Kwa hiyo itakuwa ni noma na iwe noma kweli kweli, huku Fiston Mayele ndo akiendeleza ule ubabe wa kutajwa mpaka na shirikisho la soka barani Afrika CAF kama miongoni mwa wachezaji wa kutazamwa kutokana na ubora wake. Sasa taarifa kubwa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele ni yale mabao yake 6 ambayo ameweza kuyafunga. Right, kama angekuwa yanahesabiwa kwenye hatua hii ya klabu bingwa barani Afrika, basi ilikuwa ni wakati mzuri kweli kweli kwa Fiston Kalala Mayele kuweza kutengeneza nafasi ya kiatu cha dhahabu kwa soka, yaani nazungumzia klabu bingwa barani Afrika, kama yale magoli yangeweza kuhesabiwa. Sasa taarifa ni kwamba timu nyingi zimeanza kujitokeza kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Watu wanataka huduma yake, watu hawajali kwamba jamaa tayari ana mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Young African ambao amesaini mapema mwezi uliopita. Uliweza kushuhudia waliweza kutangaza kuweza kumalizana naye kabisa bwana Fiston Mayele, masuala ya kimkataba kuweza kumuongezea miaka miwili. Sasa unaambiwa majemedari kutoka kule Morocco si wengine bali nazungumzia Wydad Casablanca, ni miongoni mwa timu ambazo zimeweza kutuma ofa nono. Unapozungumzia ofa nono, uzungumzie zile ofa ambazo Yanga wenyewe ndo wanachukua wachezaji. Hapa sasa unazungumzia wachezaji wa bilion ambao wako wanaweza kutoa watu kama hao. Unazungumzia Morocco kule kuna timu kama Wydad ambao zina uwezo wa kuweza kumchukua mchezaji kwa bei yoyote ambao wenyewe wakimuhitaji tu, kama ukifika nao bei basi wanamchukua. Sasa Wydad Casablanca unaambiwa wameweza kutuma maombi kwa ajili ya kumtaka Fiston Kalala Mayele mwishoni ama mwanzo pale itakapoweza kufunguliwa dirisha dogo la usajili waweze kumchukua Fiston Mayele kutokana na ubora wake ambao ameweza kuonesha kwenye michezo hii ya klabu bingwa barani Afrika. Sio kwamba watu hawaitizame Young Africa, ni watu wanatizama na wanamwangalia sana Fiston Mayele kwa sababu ya kile ambacho anachokifanya, wanavutiwa naye. Kwa hiyo Wydad unaambiwa wameweka zaidi ya shilingi milioni 700 mezani kwa ajili ya kutaka kuweza kupata huduma ya mshambuliaji huyu wa klabu ya Young African. Hivyo uongozi Wa klabu ya Young African unafanya mazungumzo sasa na Wydad Casablanca kuona namna ambavyo kama wanaweza kufikia makubaliano hayo ambayo Wydad wanayataka. Kumbuka hata GSM ambaye ni mdhamini wa klabu ya Young African, kumbuka mtonyo na yeye anao. Kwa hiyo hapa sasa hivi ni pesa ndio inayozungumzwa mezani. Je, Yanga watafikia makubaliano na Wydad kuweza kumwachia bwana Fiston Kalala Mayele ama ndio itakuwa kama yale yaliweza kutokea kwamba ulisikia Mayele anaenda Kaizer Chiefs, lakini mwisho wa siku ngoma ikadunda kutokana na GSM kuongeza mpunga. Tusubiri kuweza kuona picha hii itaishia wapi.